Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana. Watu wa tuombe. Mungu wetu, tupenda kushukuru na kuna jina lako asubuhi ya leo Bwana, tuseme asante kwa nafasi umetupatia katika nyumba yako Bwana. Tukushukuru Bwana hata kwa wiki nzima Bwana umetulinda na siku ya leo Bwana kabidhi nafasi ya kuja kuingia katika nyumba yako na hata kusikia neno lako Baba. Tuseme ni asante tunapoanza ibada hii. Wacha Mungu apate kibali machoni pako Bwana, ukatubariki ipendezavyo hata tutakapomaliza Bwana. Tunashukuru na kuna jina lako kwa Kristo naomba atakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosikia ama tulivyosomewa katika neno letu la Mathayo 17 kuanzia fungu la 14 mpaka 21 ni kwamba mvulana mwenye upepo anaponywa. Kichwa cha ujumbe wangu ni jinsi ya kumtegemea Mungu na kumwamini. Nitasoma. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nilimleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kuna mzee mmoja alifuata mkutano ambaye alikuwa na kijana wake ni mgonjwa, na kijana huyu alikuwa na ugonjwa wa kifafa, na hata akajaribu kumleta kwa wanafunzi wa Yesu, lakini hakuweza kupona. Lakini hapo tunaweza kuangalia kwa nini hakuweza kupona huyu mtoto. Tunaona kwamba Yesu anawajibu akiwaambia kwamba ni kwa sababu imani yetu iko haba. Na tena anatuambia nitazidi kuchukulia na nitakaa na nyinyi mpaka lini? Wakati huo alikuwa katika mkutano, Yesu alijua tu siku moja wanafunzi wake wataachana na atawacha wakifanya kazi. Kwa hivyo lengo lake lilikuwa ni kuwatia ile imani iwe ngumu au iwe nzito ili waweze kutekeleza hata kama yeye hayuko. Lakini kwa sababu ya unyonge wa mwanadamu anaona kwamba hataweza. Ataona pengine nitachekwa. Lakini Mungu anatuambia ni kwamba nitakaa na nyinyi mpaka lini? Tena akawaambia mleteni hapa huyu mtoto. Na kweli alipoletwa kwa Yesu alikemea ile pepo, na saa hiyo hiyo pepo ikafanya nini? Ikaondoka. Nauliza swali kwa washirika. Ni mara ngapi hatumeshindwa na kumtafuta huyu Yesu? Tunashika njia zetu wenyewe. Tunakuwa na magonjwa, tunakuwa na shida, lakini tunakimbilia kwa kupitia kwa akili zetu. Hatutaki kuwa na ile imani thabiti ya kuona kwamba hata kama Mungu yuko, nitategemea huyu Mungu atakaye niwezesha. Naye anatuambia kabisa ni kimbilio na nguvu katika matatizo yetu yote. Kwa hivyo sisi huwa tunafanya yetu kwa akili zetu na kuamini hatutafaulu. Lakini tunaambiwa hapa kwamba imani yetu ikiwa thabiti, imani yetu ikiwa hapa, tutakosa. Lakini ikiwa thabiti na tukimtegemea Mwenyezi Mungu, anasema tukiwa hata na ile imani kiasi kidogo, hata tembe ya haradali, tutaambia mlima ng'oka na uende. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaona kwamba tunakuwa na matatizo yetu wenyewe, tunakimbilia waganga, tunakimbilia maombi, tunakimbilia marafiki kwa ushauri. Lakini ushauri mkubwa zaidi uko kwa Yesu. Yesu ni mweza wa yote. Kitu tukimtegea Mungu tutaacha kutapatapa. Maana tunapomtegemea Mungu, yeye ni kimbilio letu, yeye ni nguvu yetu, yeye ni msaada wetu. Tunachoomba kwake hatutakosa. Anasema niiteni, nami nitawaitika, nitawatendea makubwa magumu msiyojua. Lakini sisi hatutaki kumwita huyu Yesu. Mara nyingi naenda kuita hata wengine, tunaleta hata watu kwa nyumba, watu kwa maombi, lakini tuambiwe kwamba tuendelee kumtegemea huyu Yesu peke yake. Huyu Bwana alipofuata huu mkutano Alijua umuhimu wa Yesu, alijua, amesikia fununu kwamba aliponya wengine, aliponya viwete, aliponya hata waliopooza, na akasema sasa nami acha nikaende nikajaribu, nikaende nikaone. Na kweli alipokuja alisema hata mtoto wangu nilikuwa nimemtuma kwa wanafunzi wako, lakini shida moja hawakuweza kumaliza hii shida mtoto. Ndio akaambiwa shida ya watoto wangu hawa ni kwa sababu imani yao iko haba, imani yao iko chache, hawaamini kwamba watatengeneza, hawaamini kwamba watatenda. Lakini Mungu anakwambia jenga imani yako, jenga huduma yako, jenga mahusiano mema na Mungu, na mwisho utakuwa unafaulu kila wakati. Tena anasema kwamba hatakaa na sisi kwa muda mrefu. Tulijua kwamba Yesu wakati mwingine atatuondokea. Eh? Kwa hivyo in short, tuendelee kumtegemea Mungu, tuache kutapatapa na tuwe na maombi na Mungu wetu kamili. Wakati mwingine tunapewa huduma fulani, lakini unaona pengine siwezi kufanya kwa sababu mimi ni mdhaifu, mimi pengine sitaweza. Lakini hebu jitegemea huyu Mungu, mwite Mungu, eh? Jitie moyo kwamba unaweza na yote yatatendeka kwa imani. Kwa hivyo katika somo letu la leo ni kwamba tumeona kwamba huyu mtu mtoto wake alipona kupitia kwa mkono wa Yesu, na tena akaamini kwamba Yesu ni mponyaji, na akaamini kwamba Mungu ana nguvu. Ndio maana hakutaka kwenda kwa wengine, lakini alimfuata Yesu peke yake. Kwa hivyo na sisi tukiwa hapa tuendelee kumtegemea huyu Mungu, tumpatie Mungu kazi, tuache kuzunguka zunguka, lakini tujenge imani yetu katika Kristo, maana yeye ni mwaminifu kwetu na tena ni muumba wetu na utusaidia kila wakati. Tuombe. Mungu, tupenda kukushukuru na kuna jina lako tukisema ni asante Bwana kwa neno lako. Tazama Mungu wa mbinguni, umetujenga katika neno hili Bwana, tuendelee kukutegemea wewe na kutuamini kila wakati Kristo. Na zote Bwana, tutie nguvu tulio hapa ndani ya nyumba hii Bwana. Kila mmoja aliye kwa mahali hapa Baba, mtumie wewe unapendavyo Bwana kwa kujenga imani yao Yesu, na hata uwapatie nguvu ya kusimama katika matatizo yote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hata kwa kushukuru.